Salimia your neighbor umwambie hi. Mwambie you look good. Mwambie wewe umebarikiwa. Ukiona hakwambii hapa hapo, hapo haraka. Mwambie umekaa kubarikiwa wewe. Hebu muangalie na macho vizuri. Kumbe unakuanga mrembo. Ni vile sikuwa nimekuangalia. Yaani huwezi mwambia. Mwambie wacha hivi, niambie tu. Pigia Yesu makofi mazuri, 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 mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana pokea sifa na utukufu. Maana ni zako mchana wa leo. We give all the glory and honor to God. Have a seat. Amen. Siku ya leo ni siku ingine njema, siku ya baraka Mungu ametupatia. Amen. Ningetaka Maureen akuje hapa atuimbishe wimbo moja juu namuona hapa. Wimbo moja na aseme kitu, tutasema kuimba. Tusimame tu na miguu yetu, si mnamisi wimbo wake. Akuje hapa tuone vile anaweza imba bila hizi. Na akipie, angekuwa hapa bado ni kijana. Akuje bio bio. Atupee wimbo moja wa praise alafu tusikie neno la Mungu.
Amen. Praise God.
Tusalimiane.
Nataka kuzima hii. Tumesema nisitumie.
Tumia hii lakini hii hapana.
Amen. Makofi mazuri tumsifu Mungu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wa magegania.
Nilikuwa nataka mjue hapo. Amen. Nilikuwa nataka mjue ako area. Sawa sawa. Nitawaita tu hapa kwa sababu wametembea siku ya leo. Na niseme siku ya leo ni siku ingine ya baraka, tutasikia neno la Mungu. Na kabla hatusikie neno la Mungu, ningefanya introduction ya Maureen na mpenzi wake. Wako hapo. Watuambie harusi iko ama iliahirishwa. Sawa sawa. Watuitie ama watuambie mkae tu Kalinde, hatuwataki. Sawa sawa. Na kabla ya hiyo, watu wengi wameenda kule Ngong. Asubuhi saa 2 Bishop alikuwa anahitaji watu wa hii kanisa leaders. Sasa unaona leaders wengi hawako na sisi tuko. Ambia mwenzako naona wengi wengi wako. Mwambie hata wewe uko. Mwambie wewe ni wa maana. Kumbe unaweza simamia hapa watu wakienda Ngong. Amen. Na after kumalizana na bishop wataenda mkutano ule uko stadium kwa Apostle Kimani. Kwa hivyo watarudi na huku. Na kama uko hapo ungetaka kwenda, bado mkutano iko saa 8 kule Ngong. Sawa sawa. Na kama hutafika hapo, utafika na kafoni kako ama na bibi yako.
Uende kwa YouTube utafute MBCI, utajipata huko, sawa? Na usome pamoja na wao, sawa sawa, na utakuwa umebarikiwa. Ningetaka tu Maureen akuje hapa pamoja na mpenzi wake, at least hata tuwaone, na wanakaa vizuri, wanakaa tu harusi fundisho, lakini Mungu ni mwema. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante. Umekuwa nasi kutoka asubuhi, tumeona mkono wako. Wakati umefika Bwana, tukule meza moja na wewe Mfalme na Roho Mtakatifu na wewe Mungu. Naomba Bwana unene na maisha yetu, nena na mioyo yetu wakati huu. Bwana, hatuwezi bila wewe, tunenee Mfalme. Asante kwa sababu ya neno umeandaa kwa ajili ya maisha yetu Mfalme. Jina lako liinuliwe na liheshimiwe. Nitumie kama chombo na wewe Mungu upokee utukufu. Na ni katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Siku ya leo nataka Roho Mtakatifu atufundishe kuhusu kujipenda wewe mwenyewe. You must love yourself. Kujipenda. Biblia inasema tupende neighbor na tupende wenzetu. Lakini nimekuja kukuambia kama huwezi jipenda, huwezi penda mwenzako. Wĩ hamwe andũ a Ngai. In the book of Matthew 22. Matthew 22. Nimesema ujumbe wangu ni you must love yourself. Matthew 25. Sorry, Matthew 22 verse 38 na 39. Uko hapo wapendwa? Matthew 22. Biblia inasema hivi, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yanafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna kitu nataka hapa ushike. Biblia inasema ya kwamba amri hii ni amri imetolewa, tupende jirani kama vile sisi wenyewe tunafanya nini? Tunajipenda. Kumaanisha ya kwamba first love yourself. Huwezi kuwa unanipenda mimi na wewe mwenyewe hujajipenda. You cannot give what you don't have. Tuko pamoja? Lazima ujipende wewe mwenyewe ndio uweze kupenda jirani. Lazima ujipende wewe mwenyewe ndio upende, usambaze upendo kwa wenzako. Sawa sawa. Na kuna watu hawajipendi, wanajidharau. Na ni kwa nini hawajipendi? Kwa sababu ya mambo wanapitia kwa hii maisha tunaishi. Pengine mtu alikwambia hata hufai, pengine mtu alikwambia unakaa vibaya. Kwa nini? Pengine mtu alikwambia wewe ni kafupi kama Mama Jambi. Pengine alikwambia sasa wewe hata hushikangi kitu. Hata shule kuna walimu wanatembeleangwa. Na tuko na mwalimu na walimu hapa. Unaambia mtu hii kichwa yako ni malenge. Mwathani arotusaidia. Na kile umeambiwa unafanyika, kwa sababu neno likinenwa limenenwa, likiachiliwa limeachiliwa. Sana sana na mtu ako na authority. Na hapo hapo unaona mtoto anajichukia, hajipendi. Na wakati nilikuwa nasoma hili neno nikiuliza Mungu, nitaenda kuambia watoto wako nini? Nikaona ni vizuri na Roho wa Mungu akanisaidia hawa watu wa Mungu wajipende. Kwa Mwenyewe. Kuna mambo ukuhota. Kiswahili ni gumu. Utaweza kuyapita. Amen. Kwa sababu the time umejipenda utasema na hii nitaweza. Hii itawezekana. Hii itawezekana kwa sababu tayari umejiamini, unajipenda wewe mwenyewe. Na kama hutajipenda kutakuwa na shida mingi. Utakuwa mtu mgonjwa mpaka mawazo. Utakuwa mtu mgonjwa mpaka mwili huu. May God help us. Ambia jirani yako ni vizuri ujipende. Na vile uko wewe ni mtu wa Mungu. Amen. Na hakuna mtu mwingine ameumbwa kama wewe. You are fearfully and wonderfully made. Napenda hiyo andiko sana. Amen. Saa zingine unaenda kwa kioo unajiangalia na unasema na Miriam uko mrembo. Na Miriam wewe ni mtu amebarikiwa. Unajiambia mambo mazuri. Lazima ujipende wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini si kuchukua maneno iliyonenwa na watu. Hujipendi, unajichukia. Mama yako alikwambia afadhali ningezaa gunia. Unajua kuna mama anajua kuongea hivyo. Afadhali ningezaa gunia ibebe makaa. Juu umemsumbua, umemsumbua. Sasa amekosa kitu ya kukuambia. Na Mungu atusaidie wasasi. Tusiwe watu wa kunena haraka mambo mengine kwa wasasi, kwa watoto wetu, kwa sababu tayari tuko na authority. Haleluya. Wewe ni mtu wa baraka. Wewe ni mtu wa kubariki. Na kama umeitwa baraka, bariki. Kama mtu alikwambia wewe hata sijui rĩu wewe ukaumĩrĩra kũ? Utatokezea wapi? Pengine your brother, your sister amewahi kukwambia hivyo. Pengine your mother, your dad amewahi kukwambia hivyo. Pengine hata rafiki zako mmoja amewahi kukwambia sasa wewe siku moja unafikiria utakuwa mtu wewe, na tayari uko mtu. Na kusikia hiyo tu ukajichukia. Nimekuja kukwambia ujipende. Amen. Love yourself. Hebu nenea yourself, mwambie wewe nakupenda. Yaani kukwambia hivyo huwezi jipenda hata saa hii. Shida yako inakuanga nini? Mwathani arotũteithia. Jipende. Na huwa tunakuanga na shida tukichukiwa na watu na unasikia vibaya ukichukua na mtu. Lakini swali yangu ni wewe mwenyewe unajipenda? Amen. Jipende, kwa sababu the time utajipenda wewe mwenyewe utakuwa unajitabiria mambo mazuri. Sawa sawa? Kwa sababu tayari unajipenda. Ukijipenda utakuwa unajifanyia mambo mazuri. Ukijipenda utakaa vizuri. Ukijipenda utakula vizuri. Unajua kuna watu wanakulanga vibaya, si kwa sababu amekosa, amejikosa, amejidharau, hajipendi. May God help us. Siku moja last week but one nilienda nyumbani, mzee wetu anakuanga mgonjwa, na nikaona anaweka chai sukari, na anakuanga na shida ya sukari. Yeye ni mgonjwa already sukari. Sasa daktari atamruhusu kukunywa sukari? Na nikamwangalia nikamuuliza, shida yako baba inakuanga nini? Akaniuliza, kwa nini? Hiyo ni sukari unaweka kwa chai. Na anakunywa ile kali wewe huwezi kunywa. Akaniambia si sukari ilifanya nigojeke. Huyo mtu anajipenda kweli? Huyo hajipendi. Anataka kukufa haraka. Kile ameambiwa asifanye ndio anafanya. Na ukikuja kwa ufalme wa Mungu, Mungu anakwambia njia hii usipite. Pita hii njia uwe mtakatifu. Mimi nikiwa Mungu mimi ni mtakatifu. Lakini wewe unajipata unapitia hii. Sema hujipendi wewe. Lakini kama unajipenda unapitia ile mfalme anasema. Mwathani arotũteithia. Jifundishe kujipenda wewe mwenyewe. Na mtu anajipenda hawezi kula takataka. Hawezi kula kila kitu kwa njia. Anajipatia kitu kizuri kwa sababu anajipenda. May God help us.
Amen.
Biblia imesema penda.
Hivi, hata kabla upike kwa tumbo ya mama yako nilikujua, nikakuchagua, nikakufanya uwe nabii. Si nabii wa kufanya mambo mingi, kujitabiria wewe mwenyewe, kwa sababu tayari ukijipenda utakuwa unajitabiria mambo mazuri. Amen. Ukijipenda utajua kujiangalia. Mama aliye hapo, Bwana asifiwe. Hutajiachilia. Hata unajua siku hizi mzee alisema hata kuwa ananibaia nguo, lazima ubaiwe. Uliza mama aliye karibu naye, lazima ubaiwe ndio uvae. Kuna watu wanasema pale eh. Na wewe utaenda na matambara na mzee wako atakuwa anaingia kwa nyumba every day. Hakuna pahali utampeleka.
Hallelujah.
Lazima ujiangalie, jua kujitreat. Amen. Kwa sababu tayari unajipenda. Jua kukaa vizuri, jua kukula vizuri. Mama Japi ako wapi leo? Maimoiru. Ningefurahia sana nikipeana hii example na yeye. Na sijui kama alisahau, miaka mingi sana. Wakati huo nilikuwa tu na Grace peke yake. Na akawa aishi ako hapa. Juu wewe ukisikia utapeleka ripoti mbaya. Uniharibie relationship yangu na Mungu. Wakati huo Mama Japi hakuwa anafanya kazi, alikuwa anakaa nyumbani. Na kwetu mahali tumeolewa kulikuwa na mama alikuwa amesema, mama sasa mzazi alikuwa amesema mama akiolewa hapa hakuna kwenda kazi, kwa sababu kwenda kazi ni kupiga umaraya. Na wakati nilifika huko mimi ni kisirani mzuri, ako na Holy Ghost. Nikasema mimi nafanyaga kazi na ni lazima nifanye. Ndicho alete nyama na mimi nilete mathukuma, sukuma. Kwa hivyo sisi wote lazima tufanye kazi. Na hiyo haikuwa vita ya siku moja. Nilipigana hiyo vita kama miaka 5. Utaenda, naenda. Utaenda, naenda. Kwa sababu mimi najipenda. Sawa? Na ni lazima tusaidiane. Hukupatiwa mtu mkose kusaidiana. Yeye atapata 100 na mimi nikipata 50 sitatusaidia, sitakuja kwa nyumba yetu. Sawa sawa. Lakini sasa akipata 100 na tuko na hitaji ya 500, itakuwa ni vita kwa nyumba, tunapigana juu haitoshi. Sawa sawa. Na mimi sasa nika approach Mama Jabi juu nampenda. Alikuwa anavaa raba sikine, si raba, slippers sikine, alikuwa anavaa ya blue na ya red. Juu amekatazwa, hawezi fanya job, hawezi fanya kazi. Na sasa mzee wake kile anapata, wako na watoto na wanasoma. Sasa ni viatu atanunua ama ni unga na kulipa shule. Ni nini iko fast? Ni kukula na shule. Sasa mama, wewe tembea na slippers, na hizi slippers moja ilikuwa imetokana, anaweka kayafa. Ayushi hapo hapa, nimkumbushe hiyo. Nikamuita, nikamwambia kwa nini unavaanga hivi? Akaniambia sasa mzee alikataa kunibaia na mimi sinanga pesa. Alikataa hata kuraba. Nikamwambia shika hapa, fikiria. Lazima ujue vile utafanya hata kama unakatazwa kwenda job. Watu wako wakitoka, wewe tafuta kibarua na uchomoke kama uonekani. Uende ufanye kazi, at least ununue raba ya 300. Sawa sawa. Na kutoka hapo huyo mama akaanza kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kufulia watu nguo, tukawa tunaenda na yeye. Nani huyo anasema ni uongo? Mimi nimefua nguo kwa mama fua. Na nimelima kwa watu sana. Na tukawa tunaenda na Mama Jambi. Na kutoka hapo huyo mama akapenda kazi. Kumbe ni kufungiwa, alikuwa amefungiwa, lakini ni mtu Fanya mambo makubwa. Saa hii mnamuonaga aje? Ako na hizo slippers? Lazima ujipende. Sema kujipenda. Kwa sababu kama hutajipenda, nani atakufanyia kile unataka? Nani atakufanya mtu? Nani atakuita mtu mzuri? Unangoja nani akwambie you are beautiful, you are handsome? Nani? Wewe mwenyewe jifanyie kazi. Penda Mungu zaidi na ujipende wewe mwenyewe. Ukishajipenda wewe, hata kupenda jirani haitakuwa gumu. Mwathani arotũteithia. Mtu kama amejichukia, anakuanga na bitterness. Anaonanga kila mtu ni mbaya. Hataki kuongeleshwa, anataka kukaa peke yake. Inaitwa isolated.
Isolation.
Thank you mwalimu wangu. Unaona mwalimu wangu mnanisumbuka sana. Amuka mnanisaidia vizuri. Na huyo mtu anakaa kipweke, hana watu wa kumsaidia, anaona watu wote ni wabaya. Hata wale wako pamoja naye, hata watoto wake anaonaga ni wabaya, kwa sababu huyo mtu tayari amejichukia. Hujawahi ona mtu anafukuza mpaka watoto wake, hataki kuwaona karibu. Umewahi ona? Ni kwa sababu huyu mtu amejichukia yeye mwenyewe, amejiachilia. Na mimi nimetumwa na Roho wa Mungu siku ya leo, jipende. Love yourself. Amen. Hebu jiangalie. Hebu kumbuka vile uliangalia kioo. Sema mimi najipenda.
Mimi najipenda.
I love myself.
I love myself.
Kwa sababu ukijipenda wewe utapenda jirani na utapenda Mungu zaidi. Unajua kuna watu wanachukia Mungu ni kwa sababu wao wenyewe hawajipendi, hawana upendo. You cannot share what you don't have. Lazima upatiane kile uko nayo. Mwathani arotũteithia. Huwezi kuja kuniomba simu na sina simu, nitakupea nini? Huwezi niomba sweta na sina sweta, natetemeka juu sina sweta. Mwathani arotũteithia. Lakini kile kitu niko nayo naweza patia mwingine kimsaidie. Biblia inasema Ibrahimu akaambiwa, wewe kuwa baraka ndio uwe baraka kwa wengine. Sawa sawa? Lazima Abraham angekuwa baraka yeye mwenyewe. And that's why Mungu alimwambia nataka utoke uende mahali nitakuonyesha. Kwanza uwe baraka, alafu uwe baraka kwa wengine. Mwathani arotũteithia. Lazima uwe baraka. Unajua ni kwa nini hata kupeana wewe hata 100 kupatia mwenzako ni ngumu? Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujipendi, hata hujipei. Hiyo ni Kiswahili itaeleweka.
Yes.
Kuna watu wanajichukia mpaka kwenda kwa hoteli kuitisha chai, anaangalia ni wapi anaweza kunywa ya 10. Akiingia kwa hoteli hivi asikie chai ni 60 bob, kama pale kwetu tunanunuanga 60. Na kuna watu hawajawahi hata nusia hiyo mkahawa. Mimi nimeikunywa hata jana nilikunywa. Najipenda. Lakini kwa sababu umejichukia, hata kukula vizuri hutaki, hata kuvaa vizuri hutaki. And that's why unajipatanga wakati wote wakarube. Bao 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 uko hapo. Ukisikia kumi kumi unasiweka chini zile ulikuwa umechagua. Kumi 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 kumi. Wacha uende Nairobi. Usikie hii nguo ni 15,000. Ni watu wanavaanga. Ambia jirani yako akijipende. Jipende tu. Bwana ni arotũteithia. Kwa sababu ukijipenda vitu zote mzuri utakuwa unachukua. Nilifurahishwa na Sam hapa wakati alikuwa anahubiri, alisema ni mimi niliuliza. Nikauliza ni nini mnajua yangu na mnajua mimi. Kuna kitu alisema kama hamkusikia. Alisema mama anapenda mambo ya juu. Mimi napenda. Ni vile inanipiga kicheka. Mimi napenda, I love it. Napenda sana. Kukaa vizuri, kukula vizuri, Direct. Mbinguni. Mbinguni kuna kuvaa kakiatu kama aka. Kuna kuvaa sweta ya Kenya. Mbinguni. Uliza mwenzako na shida yako inakuanga nini? Huwezi kaa vizuri dunia hii. Hebu muulize. Lazima ukae vizuri. Jipende wewe mwenyewe. Ndio mambo mazuri ikuattract. Na mambo mazuri ikuje kwako. Sawa sawa. Kwa sababu unajipenda. Mwathani arogĩteithia. Haleluya. Siku moja nilipelekwa na hoteli na my brother na nilikunywa kahawa tukienda nyumbani. Tulikuwa Naivasha. Kuingia ka glass ile inakaa kutoka hapa mpaka hapa 380 na ni kahawa. Saa hiyo hakuna hata kasambusa ama kadasi. Unajua sisi na madasi kai. Kimefika hapa nikamuuliza, na sasa hii ni pesa ngapi? Akaniambia jeri. Bili ikaletwa. Ilikuwa mmoja wa kuchukua nione. Ilikuwa 380. Na juu tuko na yeye nikajifanya lazima nilipe. Ndio hii roho ya kushikilia pesa hivi initoke. Nikamwambia bro, ni mimi nalipa. Akaniangalia hivi, kweli? Mimi nalipa. Na nikachukua simu na nikalipa. 380 times 2.
760.
Tumeshiba. Lakini kwangu nikasema nataka hii roho initoke ya kunifinyilia. Siwezi kula vizuri. Na that's why, hebu angalia mwenzako umwambie, na that's why unachukia matajiri. Ni kwa sababu ukisipata utakuwa mmoja wa kukula kama hao. Mwathani arote. Si Mungu anibariki na hizo katika jina la Yesu. Kwa sababu nataka kujipenda zaidi katika jina la Yesu. Ukijipenda utakaa vizuri, utavaa vizuri, utasimama kwa madhabahu na ujasiri kwa sababu unajijua. Mtu akijipenda anajijuanga. Biblia inasema Daudi, wakati Daudi alichaguliwa na Mungu akamwagiliwa mafuta, alikuwa kijana mdogo sana. Na wakati brother zake zote walimwagiliwa mafuta ikakataa kwao, mtumishi wa Mungu akauliza baba yao, kuna kengine kamebaki? Kabua kuna kengine, lakini kako wapi? Kanafanya nini? Lakini Daudi alikuwa anajipenda na anajijua. Mtu akijipenda anajuaga yeye ni nani. Unajua ni kwa nini huwezi simama na your principle? Unataka wengine waseme ndio usimame na hiyo wamesema. Huwezi simama na miguu yako kwa sababu hujipendi. Ukijipenda utajijua, utajielewa wewe ni nani. Biblia inasema Daudi akaletwa. Wakati aliletwa, mafuta ikamwagiliwa, ikamwaga yote, kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua. Sawa sawa, wapendwa, namrudisha mawazo hapa. Na wakati huo Biblia inasema Daudi akaanza sasa kuvalishwa nguo ndio aende apigane na adui. Wakati alivalishwa akasema siko sawa. Alisema aje? Atolewe. Anaenda yeye na Mungu wake, kumaanisha ya kwamba yeye anajipenda na anajijua hata kama ni mtoto. Pia mwenzako lazima tujijue na tujipende. Amen. Jipende. Love yourself. Hallelujah. Love yourself. Kama hutapenda, hutajipenda wewe mwenyewe, hakuna mtu atakupenda. Wamama walio hapo, pengine uliolewa na mtu akakupenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa tatu ndio inakuanga mtihani inaanza. Mwaka wa kwanza, wa pili, mwalimu usisikie hii sana. Na watatu ni honeymoon. I love you babe. Aki babe. Siwezi kula kama hujaingia babe. Mpaka bathroom mnaenda pamoja. Unamgoja mnakula sahani moja.
Baby inaishaisha kidogo, namwita dad. Mwaka wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 unaingia, wa 7 ndio majaribu inaingia zaidi. Unaanza kumwangalia hivi, unashika hii pepo ilikutoka wapi? Hey, lazima ujipende.
Amen.
Kwa sababu kitu moja nimegundua, marriage is not love.
Oh yes.
Marriage is purpose.
Amen.
Na ile purpose Mungu alikuwa anataka kwa maandiko ndio lazima tuitafute mpaka tutimize kwa jina la Yesu.
Amen.
It's not love. Kama ni love, wamama hawatakuwa wanakosana na mabwana zao.
Oh yes.
Kwa nini wakosa? Hebu kumbuka hiyo siku ya kwanza vile ulikuwa unampenda. Tunaona Maureen amevaa red, David amevaa red. Mpaka David ameanza kuimagine akisema I do, akifungua, fungua the net tuone kama ni yeye. Si hata mimi nilikuwa nikifunguliwa na the man of God. Amen. Love yourself. Jipende. Kama hutajipenda usingoje mtu mwingine akupende. Hata huyo bwana yako hata kupenda vile wewe unajipenda. Utamwambia nataka unipeleke pahali nikule vizuri. Ako na school fees, hajalipa nyumba, anashindwa wewe mama kichwa yako iko mzuri na watu vizuri na function. Juu huyu mzee ako na mambo mengi. Lakini kama utajipenda utakuwa unapata 200, 100 unasema wacha kwanza nijishughulikie ndio nikae vizuri. Mwathani arotuteithia. Kula vizuri. Na hii na nimetoka wapi? Kula vizuri, kaa vizuri, vaa vizuri kama mtu wa Mungu. Jipende wewe mwenyewe. May God help us. Jipende wewe mwenyewe. Ukijipenda utapenda jirani na utapenda Mungu zaidi. Last week kulikuwa na maombi hapa ya kufunga. The whole week. Nienda Nicholas aliannounce hiyo maombi. Nani aliannounce maombi? Unasema na uoga juu amekuja. Nani alisema? Akasema aje? Tuwe na maombi. Na akina nani walikuja? Kama uko na siku, hata kama ni moja ulikuja. Hebu jipigie makofi wewe ulikuja. Wewe ulikuja, jipigie makofi. Hebu wewe jiulize juu nataka ujipende. Juu tuliambiwa. Reverend alikuwa anaambia kanisa ya PCEA ama Catholic. Sinauliza swali. Hebu jiulize, kwa nini sikuenda? Kwani najipenda? Kama unajipenda ungetafuta siku moja. Sawa sawa. Love yourself. Jipende. Hata kile umesikia jipende. Penda kusikia kitu kizuri na ufanye. Sawa sawa. Hata kama hutatimiza the whole day ama siku wiki mzima, that is. At least siku moja. Juu unajipenda na unataka kugrow na unataka kuwa na fellowship na Mungu na unataka kuwa rafiki sana wa Mungu. Amen. Na unataka kuwa rafiki wako. Hiyo mmekamata. Unataka kuwa rafiki wako wewe mwenyewe. Si ni vizuri kuwa rafiki wako wewe mwenyewe? Na nimekuja kugundua watu wengi wamekuwa na shida kwa sababu hawajipendi. Unakuta mtu anaweza fanya lolote, anaweza hata jiua kwa sababu hajipendi. Anaweza kula hata sumu akufe kwa sababu kuna kitu ameambiwa, sasa hajipendi tena. Mwathani arotũteithia. Hajipendi. Siku moja nikiwa mdogo, nikiwa tu msichana teenager hivi, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Esther Wanja. Na huyo msichana alikuwa ni kama ni wale wamelelewa katikati ya maboys. Sasa kila kitu anafanyanga kama boys.
Tulikuwa tunaendesha bike, unapeleka maziwa. Na sasa mimi sijawahi beba 50 kg ya maziwa juu ni mzito, ilikuwa mzito kwangu. Nilikuwa napatiwa 20, afadhali nipeleke kwanza alafu nirudie 30. Na bike, kumbuka ni bike kile kikubwa, kile tulikuwa tunaweka kimguu hapa, si juu, unaenda hivi. Hiyo maisha nimepitia. Na huyu wajaa ni age mate wangu, lakini alikuwa anakanyanga bike kuliko wanaume kwa kijiji yetu. Sasa my dad alikuwa anapendezwa na hiyo kitu sana sana, na anafurahishwa na huyo mrembo. Siku moja akanikatiza, akaniuliza, kuja hapa Njeri, shida yako inakuanga nini? Huwezi beba mtungi ile kubwa, unaenda unarudi, na mko age moja na Esther. Wewe hata sijui kichwa yako inakuanga malenge ama inakuanga nini wewe. Huwezi hata nisaidia wewe. Na saa hiyo ujue ninapeleka 20, narudia 30, napeleka 20. Na ni mbali mahali tunatoa na tupeleke kwa deni. Na huyo mzee akanena maneno mingi sana, na moyo wangu ukaenda juu ama chini, ukaenda chini chini. Mama yangu ndio alikuwa anajaribu kurudisha hii